I go by the name Abutik Sababa, sura mbuzi, tabasamu la beberu, mwamba sipendezi. Nimekutana na mtoto wa Mufti Menk. Mtoto wa nani?
Mufti Menk.
Eh bwana, Kiswahili anaongea lakini Kiswahili chake mweza kusema yani kuna comment nyingi. Kwa hiyo natoa historia ambayo mimi amenipa, si ndio? Natoa historia ambayo mimi amenipa kuhusiana na Mufti Menk mwenyewe. Mufti Menk asili ya kwao yani ni watu wa India, wala sio Mwarabu. Ni asili ya watu wapi? Ni watu wa India. Baba yake yani maisha. Kwa nini wanasema Mufti Menk ni Mwafrika? Kipindi hicho cha ukoloni au kipindi hicho Waislamu wanasambaza dini, Mufti Menk baba yake yani alikuwa ni shehe, utafahamu, wana msikiti kule Zimbabwe, si ndio? Nikikosea ananiambia ana msikiti Zimbabwe kule, wakawa anapata elimu kule, na pia Mufti Menk kwao wamezaliwa wanne, ushafahamu eh? Wanne, wawili wamejihusisha na mambo ya dini haya, wengine wanafanya kazi, sijui umeelewa. Yeye anajihusisha na mambo ya dini, ushafahamu, na hategemei sehemu yoyote Mufti Menk, kwa mfano kama taasisi fulani namlipa nini, katika wale wale familia yao, yani familia yao wamejitosheleza kwa dini, ushafahamu. Mufti Menk mwenyewe anaongea lugha nane, si ndio? Anaongea lugha nane, sijui nifahamu au tupe historia na wewe, vipi maisha yako ya Zanzibar unaonaje? Kwa sababu umeishi Zanzibar, Kiswahili chako hicho umekaa Wete pale sana, umesema Chake Unguja huku pia amekaa. Hem, tupe historia yako bwana ya Zanzibar, South Africa umesema mara mwisho tumekutana South Africa, si ndio?
Yeah. Mimi hapa naweza nikasema mwanzo kuja Kiswahili kipindi tupo Zimbabwe.
Ndio.
Pale ndo nilikuwa najua Kiswahili pale kutokana na kwa nafundishwa na baadhi ya marafiki zangu. Ndo nikaja Tanzania, nikaenda South Africa pia ya katika harakati za masomo, nimekaa Chake Chake, Wete pia na Zanzibar hapa alhamdulillah tupo ya na juzi ndo tulimkaribisha babangu.
Kwa nini wewe hukuwepo? Kuna comment nimezisikia, kwa nini wewe hukuwepo?
Ni kwa sababu ya baadhi ya vitu au bize ya halafu ilikuwa sipo ndani ya nchi pia. Ya, nilikuwa nje.
Kuna jamani, mbona mdogo wako yule?
Ya yule mdogo wangu, ya mdogo wangu alikuwepo, ila mimi ndo sikuwahi.
Okay, kwa hiyo kuwahi. Okay. Na comment nyingine wanasema kwamba kwa nini juzi walikuwa umevaa kawaida, umevaa yani, wanasema comment he, Mufti Menk ni sharoba, mtoto wake ni sharobaro. Wewe vipi ile au ilikuwaje ile?
Hamna, ilikuwa ni katika nani za matembezi.
Okay.
Ya tulikuwa tulitoka
Bichi. Kuogelea, okay. E bwana, kama ndio ilivyo hapa, anaitwa Mufti nani jina lako?
Marshid Menk.
Je, unategemea kuwa kama babako?
Naam.
Eh?
Ya.
Inshallah.
Inshallah.
Au vipi? Tusomee dua yote baba hapa ya kutuagia bwana. Unajua watoto kama nyinyi watu wakubwa bwana. Tusomee dua yote tu hapa.
Dua.
Dua yote ya kutuombea bwana.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farij hamma mu'minin wa nafas qarb al-makrubin waqdi ad-dayn 'anil madinin washfi mardana wa marda al-muslimin warhamna warham mautana wa mauta al-muslimin. Allahumma anzil alaina min barakati as-sama wa barik lana fi thimarina wa duru'ina ya dhal jalali wal ikram walhamdulillahi rabbil alamin.
Au vipi? Nina swali moja, mtoto wa Mufti Menk. Nina swali moja. Ni sura gani ambayo unaopenda kuisoma yani? Si ndio? Unaipenda kuisoma au aya tu unaweza kutusomea hapa? Ni aya gani?
Aya ambazo napenda kuna sura, kuna aya nyingi ambazo napenda kuzisoma pia.
Yote hapo Nisomee moja tu hapo.
Okay, bismillah. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Basi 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 Mufti Menk. Basi bwana, nilikopo naye mtoto wa Mufti Menk mwenyewe hapa.